Bana, hii hapa ni ENT Entertainment, mimi ni Brand TZ, niko na mwanangu hapa hivi BWAY, kuna Papi pamoja na Posh, au sio? Napiga nao story, umeona hawa ni wanae Chino Wanaman ambao anadansi nao, si ndio? Atapiga nao story ili kufahamu mengi zaidi kuhusiana na wao, au sio? Inakuwaje BWAY?
Kama kaa fresh.
Kama kaa. Kwa wewe baada ya Chino wewe ni mtu kama mtu wangapi pale hivi au katika kikundi?
Hiki sio kikundi, ila mimi ni mmoja wa mwanafamilia.
Mwanafamilia.
Yes.
Hivi hamuiti kama kundi, ni family.
Hii ni familia kaka.
Au sio?
Ni familia yani.
Haijakaa kimigozi migozi.
Hapana, yani ni familia kabisa ya that's all.
Okay. Wewe kwa upande wako ulikutanaje na Chino baadaye mkawa familia na mkawa mnafanya kitu hiki ambacho mnakifanya?
Kiukweli ni muda mrefu. Yaani ukisema nizungumzie, yani nizungumzie ni siku gani? Long, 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 long time, right? Sababu tulikutana kwenye harakati, anko pia ni mtu fulani ambaye alikuwa ameanza hizo harakati pia, alikuwa anafahamiana na kina Rich Mavoko, na sisi pia tulikuwa tunajitafuta kwa namna moja ama nyingine tupate kusettle kufanikisha haya majambo ambayo tunafanikisha right now, si ndio? So hiyo ni kazi zetu, ikafikia taamu kwamba tukakutana na tukapanga mikakati mpaka sasa hivi tumesimama like family na mipango mingine inaenda.
Au sio? Au sio?
Yeah, that's all.
Papi, si ndio?
Yeah, hapa.
Inakuwaje mzee?
PAPYLON kama kawaida sana.
Kama kaa, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa na wanao kina Posh pamoja na BWAY na nani mwingine?
Papi PAPYLON.
Dogo Kwido.
Kama kaa lakini, au sio?
Shwari. Yeah.
Mwanafamilia kabisa wa Chino.
Kabisa kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wako wewe ulifahamiana naje na washikaji wengine mkaunda familia hii?
Da, kiukweli kwanza katika yani kwanza ni muda sana. Na mimi ndo mtu mdogo kwa walinikaribisha makaka zangu katika huu mfumo wa dance ni muda sana. Yani hao ndo walionifundisha mpaka mimi kuwa hapa.
Au sio?
Yeah.
By the way, washikaji nyewe mnapoa sana, nilisahau kuambia mwanzo, mnapoa sana. Mipozo vipi ndio kitu cha kwanza ambacho mnakizingatia zaidi?
Ya, huo ndo ukweli, na kwa sababu sanaa haina vitu vingi. Kwa hiyo hii ni moja kati ya sanaa, kwa hiyo ni lazima tuzingatie. Ya, kwa sababu usanii ni usafi na pia Uislamu ni usafi. Kwa hiyo tunazingatia usafi. Ya.
Katika familia hii kuna washikaji ambao uliwakuta wameshaanzisha au mlianzisha kwa pamoja zaidi?
Hii tulianzisha kwa pamoja kwa sababu kabla ya kuwa familia tulianza kuwa washikaji, wanaelewa eh? Kwanza kuwa washikaji, kwa tukaanza kumove mpaka sasa kufikia sasa tukaanza hadi familia kuzihusisha na kuanza kubless. So sisi wote ni mafounder na sisi wote ndo wenye hichi kitu ya, kwa pamoja.
Wakati kabla hatujaanza kuwaona zaidi na MARIOO, mimi nataka kufahamu zaidi kwa sababu tunafahamu Chino yeye ni mmoja kati ya dansa wa MARIOO. Hatujafahamu nyie ni kama watu ambao waliwavuta pale au ina nyie wote pia ni official dancers wa MARIOO.
Sisi tulikuwepo before na Chino pia. Sema tu ni kwa sababu ni watu wanashindwa kufuatilia kwa sababu tunakuwa nyuso zinabadilika, ila sisi ni wale wale ambao tulianza mwanzo na MARIOO kabisa, ila ikafika katikati kuna vitu vilitokea kwa sababu ni biashara, hii ni biashara. So tukaenda tukafanya tena vitu kwa mtu mwingine and now we are back. Yeah, ndio maana hata ile nyimbo Lima kwa feeling nilikuwa na mwanangu kinajiko. Kwa sababu tushafanya vitu vingi na vipo YouTube, kacheke manyanyinya dakugumu ifunanya yale. Tupo kila sehemu, mashow yake, show ya kwanza MARIOO ya kwanza, Fiesta ya kwanza tuko naye. Yeah.
Sasa kumbe mpo kitambo sana, mlikuwa mjajipata tu au sio?
Long, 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 long. Muda mrefu kakaangu.
Kitambo sana.
Yeah.
Au sio? So wakati mnakutana na Chino alikuwa ameshaanza hizi harakati za kuimba au mlikuwa mnafahamu atakuja kuanza kuimba na yeye kujump huko?
Ndio kaka. Kiukweli anko wangu anaupenda sana muziki. Na alikuwa na wish kuishi katika hiyo kitu ambayo alikuwa anaifanyikisha mpaka sasa hivi. So kuachana pia na kudance au kuachana pia na muziki ambao anafanya ni moja. We got them. Umeona bana? Kuachana na kitu ambacho tulikuwa tunakifanya like dancing, tukakiprovide kuweka katika paka msimu na muziki na kufanikisha pia kuifikisha dance sehemu fulani.
Yeah, yani no more bro.
Au sio?
Lakini vitu vimenyooka tu kama hivyo.
Kwa upande wenu nyie sasa mna mpango na nyie wa kuingia huko kuanza kuimba na nini au mtastay huku?
Kaka, magoma ni mengi. Kama dogo Kwido na stock lake fulani hivi. Anapita speed. Ala stock lake mwenyewe limekaa ndani. Kwa hiyo migoma ni mingi. Yes.
Okay.
So
Mtafanya kama solo, yani kama kila mtu kivyake au itakuwa kama kundi?
Bwana, katika hivyo vitu kiukweli bwana, solo sijui kama mtu atategemea kwa sababu sisi yani sijui itakuwaje, lakini vyuma vipo vyote kwa pamoja. Yani wategemee mazuri kutoka kwetu, watu support, waendelee, wasichoke. Vizuri vinakuja wanasema. Yeah.
Sawa sawa. Sasa hivi unaweza kuona Chino ameshikilia kwenye mitandao ya kijamii. Yaani ukiingia Insta ya kwake, Twitter ya kwake ametrend kule hadi namba 1. Umeona, lakini mimi naamini mafanikio ya kwake nyie, lakini na nyie pia mnahusika. Mmelichukuliaje nyie kama watu ambao mko naye family karibia na Chino?
Sisi kwanza kabisa tumejisikia faraja. Kwa sababu ni mtu ambaye hata kabla haja trend sisi tuliweza kutrend naye, au si? Ushaelewa. Kwa tunavyoona anapopambana au tunapopambana anazidi ku grow, kwa sisi ni furaha kwa sababu tuna move na watu wengine ndo wanapata kuingia. Kama sivyo umeona watu wengi sasa hivi Chino Wanaman memes kila siku, ushaona. Kwa sasa hivi kashakuwa title kubwa, ushanielewa. So kama yeye akiwa title, imagine mimi akinipost siku moja bwana mwanangu, it means wale watu wote wakajikusanyia watanifahamu. Kwa hiyo mimi ni faraja.
Posh kama Posh.
Yeah, Posh kama Posh, BWAY kama BWAY, Papi kama Papi. Na tumekuwa tukifanya hivyo always, na ndio maana tulikataa kusema kama ni kundi, ili kila mtu aweze kusapotiwa ili aweze kuonekana. Ni swala la muda tu.
Au sio? Kwa upande wako Papi?
Mwanangu kashamaliza bwana. Mimi sina kuongea kwa sababu sisi anko kiukweli yani kabla haja trend sisi wenyewe tukikaa naye tu yani sisi tunafurahi kuona watu sasa wengine wanajua kile kitu sasa ambacho sisi tukikaa na anko tuna enjoy vipi, tunafurahi vipi kupitia anko.
yes.
Yeah.
Sasa mwitikio wa show zenu sasa hivi upoje kwa mashabiki?
Ni mkubwa. So kwa kujisifia, mashallah, Mwenyezi Mungu anatupambania kwenye nafasi fulani pia kutafutia riski. Ipo hivyo.
Au sio?
Yes, na kama hivyo magoma ni mengi, kwa washabiki zetu wazidi kutusupport. Vyuma viko YouTube na vingine viko banka vinakuja, au sio bana?
Poje.
Kwa wazidi kutusupport na sisi tunawapenda sana.
Sawa sawa.
Yes, that's all.
Ningependa kufahamu mpo karibu na Marioo zaidi. Umeona, ikitokea kuna msanii mwingine anawahitaji, maybe mkamwepo katika ngoma yake, kuna mkataba ambao unawabana au inawezekana kufanya hicho?
Au unasemaje bana? Mimi bana si hapa tena.
Naomba poe.
Mtu kuna negotiate.
Unajua sasa kwenye hili swala hili ndio ilikuwa ni lazima Chino bana aseme, kwa sababu mara nyingi sana yeye ndo huaga final say.
Buta boy.
Yaani huaga linakuja tunadiscuss kwa pamoja, ila tunaangalia kwamba kwa sababu kitu ambacho kinatakikana ni kitu kiende, kiingize, kiinspire. Kama kitu kweli kipo hivyo, basi sisi tupo hata free kufanya, kwa sababu tunataka kitu kikue. Unajua sometimes unaweza kusema kwamba labda si mikataba, labda si nini hela, lakini hela sio kila kitu. Hela sio kila kitu. Hata mashabiki ambao sasa hivi wanamfuatilia Chino, watufuatilia sisi kwa pamoja, hatujaonga hela. Ni vitu ambavyo vimefanyika, umeona, they deserve. Yeah, they deserve, they are doing great.
Au sio?
Yes.
Sawa. So thamani yenu sasa hivi ni kubwa sana. Mtu akiwa anawahitaji inabidi ajipange vipi, au kama ulivyosema mnaangalia kazi zaidi?
Wanaelewa. Yaani kama milioni milioni haijafika huko. Acha, yani kitu yani kuanzia milioni, yani ile M sio moja, yani ile ianze na herufi M. Ianze na herufi M ndo tunaanza kuongea.
Au sio?
Ianze na M yani mbele.
Ndio unaweza kuongea. Cha kawaida hiyo.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa sasa mlipofikia tunaona kabisa mambo yamebadilika. Umeona? Kwa upande wenu nyie mnaona mambo yamebadilika kwenu kiasi gani?
Kusema ukweli tunashukuru Mungu bwana. Maisha tuliokuwa tunapitia miezi mitatu nyuma na sasa hivi kiukweli yamebadilika kwa upande wetu mkubwa, tunashukuru.
Miezi mitatu tena pale.
Miezi mitatu nyuma kwa sababu nikisema
Sio miaka, maana leo miaka mingi unajua unaanza.
ni miaka mingi nasema, yani tuache tu, yani miaka mingi.
Miezi mitatu wewe.
Yaani tangia tuanze huko kwenye sakata la muziki. Hapo ndo atanielewa nahisi. Hapo nahisi hapo ndugu yangu ndo atanielewa. Kwenye sakata la muziki kidogo kuna maisha tumeyapata tofauti na yale ambayo tulikuwepo zamani.
Exposures.
Kama dansa tu tulikuwepo ni yamebadilika sana kiukweli. Zamani imekuwa sana hadi mabadiliko ya.
Sasa mimi ningependa kufahamu siri yenu nyie zaidi, kwa sababu wapo madansa wengi ambao wamekuja kwenye game lakini hawajapata mafanikio ambayo mmeyapata nyie. Nyie wakati mnaanza sasa, hii hapa ni family, tunaenda kufanya kitu hiki. Mlitarget wapi ambapo mlisema tukipita hapa hivi tunapita hapo hapo tunaondoka?
Kazi.
Ilikuwa ni kazi.
Na hiyo ndo siri hata kwa mtoto wa kiume pia.
Sawa sawa.
Yes.
Yeah.
Respect. Mwenyezi Mungu. Sisi tulimkabidhi kila kitu Mwenyezi Mungu, tukaambia unafahamu kila kitu tangia tumeanza na mioyo yetu na nia yetu, basi ili tutakuachia wewe tuongoze. Kwa Mwenyezi Mungu anaonyesha baraka zake kila siku na nidhamu kila siku, kuendelea kuwaheshimu ambao wapo, ambao hata waliopita na ambao watakuja. Imekuwa kazi rahisi sana. Yeah.
Sawa sawa. Tumalize na Papi. Mipango ambayo mpo nayo sasa hivi, siku ambazo zinakuja kuhakikisha tunaenda mbali zaidi. Mipinduko ya kigrami anasema Chino.
Yaani hajakosea cha kwanza kiukweli. Kweli kitu tena kigrami grami kwa sababu stock ni nzito kushinda hata hizi nyimbo ambazo wananchi au wanaotusupport wanazo majumbani kwao. Kiukweli yani wakae mkawakula nyimbo. Yaani vitu vingi vinakuja vya ajabu sana. Yaani tuombe tu Mungu ya. Muda na wasaa ufike wapate kitu chakula chao wanasema. Yeah.
I say big time sana. Mimi nimefurahi kupiga story na nyie. Nafikiri pia watazamaji wamefurahi kuwaona. Yeah, au sio? Bana, nafikiri utakuwa umekuwa unaona unamuona Chino tu anafanya vizuri, lakini kuna washikaji ambao wako nyuma yake ni hawa hapa hivi, ambapo ni Papi, Posh pamoja na Bwai, mmoja kati ya washikaji ambao anafanya nao kazi na yuko nao katika crew yake pale kwa MARIOO, au sio? Mimi ni Brands TZ ENT Entertainment. We out here, man. See you next.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.